Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Oh, namba kwa bado
Ajaenda kulia. Aenda kupunguza maumivu. Wewe pale mpumbavu. Mimi sijaweka.
Mwanzo hivi wachezaji wanaingia.
Mzee, mbona mimi sijaweka hiyo?
Mimi ni shabiki.
Eh? Mimi sijaweka hiyo kamba.
Welcome to the of the cup. Karibu kwenye dunia ya kwetu sisi, dunia duara. Karibu Nyarugusu uweze kushuhudia mechi kati ya timu mbili hizi hapo ambazo zinafanya vizuri kwenye daraja la pili mpaka sasa, kati ya G3 Sport pamoja na KM Maendeleo. Mwamuzi amesharuhusu mali imeanzishwa nyuma huko kwenye timu ya G3 Sport. Kachukua namba Ernestani, piga ndefu sana kule, mahali imetembea mchezaji ndivyo sivyo, mchezaji yupo chini pale. Bado ni faida kwa timu ya G3 Sport kupiga mali ile, lakini kuna mchezaji yupo chini, hatujamjua ni nani. Mwamuzi anaruhusu mali. Stani ameanza nyuma kwa namba 5. Stani karudishiwa mali. Stani kapiga ndefu sana kule, imefika ametikiza kwa kifua vizuri, patia namba 8. Ndivyo sivyo kule, piga ndefu sana bado kampa tena, imeonekana piga mali, lakini mlinda mlango vizuri sana namba 20 kachezewa ndivyo sivyo, inakuwa ni free kick, mpira kutengwa na kupigwa na timu hii hapa ya Maendeleo. Pandisha ndefu sana kule, kautikisa kwa kichwa, mali karudi kati, danadana pale kati, namba 8 kachezewa mazambi, namba 10 huyu hapa wa Maendeleo. Mwamuzi wakati amesema kuwa ni mazambi ama siwezi kufumbia macho, ni mpira wa kuanza chini na kuelekea kwa mlango wa ya Maendeleo. Piga ndefu sana kule kati, kautikisa kwa kichwa, lakini bado mali naishi kati. Naoza kapoteza mali, kachukua nambari 10, katamba nayo, hatari katika lango la Maendeleo, piga shuti mbele. Golikipa yuko makini. Golikipa anasema hamwezi mkatikisa nyavu kipindi kama na hichi. Kocha ameisajili kutoka South Africa kwa sababu ya kutetea timu yangu ya Maendeleo, na siwezi nikaruhusu mali kama na hii iweze kupita. Golikipa yuko makini sana, hana pressure yoyote ile, ametulia kabisa na analinda mlango unavyotakiwa. Mali imezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Maendeleo. Ukiangalia majina ya wachezaji wa Maendeleo utafikiri ni wachezaji wa South Africa. Kocha kama amejitahidi na kwenda usajili South Africa hatujui, kwa sababu majina yao wanakuta wakina Rashid, wakina Mboto, wakina Diazone, wakina Saidi. Majina za Waarabu Arabu hivi wa South India wanakuwa na jina kama na hizo. Mali ipo kati, hatari katika lango la G3 Sport. Nambari 2 piga ndefu sana kule. Bado mali naishi na mchezaji amepiga kisigino na kwenda nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Maendeleo. Maendeleo ameisha mali, amecheza kama akadhamanayo nje hivi, na kweli amedhamanayo nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport. Na mechi ya kwanza imesha kwisha ambayo ilikuwa ni G3 City pamoja na Chelsea. G3 City ametoka kwa mikwaju ya penalty. Ni mikwaju mitatu yote imezama nje. Pasi na kutikisa nyavu hata mkwaju mmoja. Hatari katika lango la G3 Sport. Stani iko vizuri, nambari 4 huyu hapa. Ameutikisa mali na kuzama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Maendeleo. Ameanzisha moja kwa moja kumpatia nambari 11 pale. Kadesi nao vizuri. Ametamba nao kati pale, kafikisha mali namba 3. Piga namba 3, goal! Ah! Mali imekataa. Mali imekataa. Hesabu zimekuwa ndivyo sivyo. Nafasi kama na hizi kocha atakiwa awe makini nazo. Nafasi ya kuja kujutia mbele ya safari.
Natakiwa nafasi kama hizo ukizipata zifanyie haki inavyotakiwa. Ni nafasi ya kwanza ambayo umepata Maendeleo, lakini wanashindwa kutendea haki. Nafasi nzuri ya kujaribu majaribio yao, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Golikipa alikuwa na utulivu na kudaka mali ile na kuituliza. Stani kacheza ndivyo sivyo, mali kaipigia nipe nikupe ya hewani na mali imezama nje. Inakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Maendeleo. Nafasi kama na hizi inakuwa ni nafasi chache sana, kwa kuwa ukizipata ukichezea vibaya utakuja kujutia mbele ya safari. Kwa hiyo kocha wa Maendeleo anatakiwa makini sana kuwaambia watu wake wana utulivu mkubwa, sija kaleta malalamiko baadaye, oh, nimenyongewa. Mazame ametezeka pale, Stani amekwenda chini. Sema jina yote, sema jina yote. Jina moja moja tu. Ulisema wawili wawili. Haya basi baba twende. Sawa hivyo hivyo. Haina shida.
Kocha Mkucha Munge.
Sawa, sawa. Haya bana.
Maliza hata hivi.
Weka sababu faster kule.
Sababu hajawekewa namba sasa.
Acha, nao. Mechi inaendelea. Mpatie kocha.
Kocha.
G3 Sport. Piga ndefu sana kule. Namba 20 kwa makini. Kocha anaitwa Okocha. Nambari 20 huyu hapa lina mlango wa timu ya Maendeleo. Mali imefika kwa kisigino, lakini anasema tayari umeshaibia bana. Evariste, mchezaji huyu anajituma sana, mchezaji wa G3 Sport namba 19 Evariste. Goalkeeper wa Maendeleo anaitwa Rashidi nambari 1. Piga ndefu sana kule, mali imezama nje. Mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport. Wameisha kwa haraka haraka kule, mali imefika. Mshike mshike kule kati ya Elias amecheza ndivyo sivyo, akakosea mali. Mali imezama nje, imetikiswa na Bruno namba 6 huyu wa timu ya Maendeleo. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, Maendeleo wako vizuri. Kuna wakina Bruno, wachezaji wa South Africa, Bruno, Okocha, Sadik, Dieudonné, Wilonja, Rashid Monga, mchezaji ambaye anasumbua sana uwanjani. Ukisikia majina ya Monga ana historia. Mechi ya Alliance, Monga alisumbua sana Alliance na Young Boys ligi iliyopita, ilikuwa ni kitenja. Kona nzuri pandisha, ni kona ya kwanza mchezo pandishwa kule kwa faida ya timu ya G3 Sport, akiwa anacheza ndivyo sivyo. Mali bado naishi. Mshike mshike kule, mali imepotea na kwa faida kwa timu ya Maendeleo. Kampatia nambari 8 huyu hapa Sadok, kapiga ndefu kwa nambari 10. Biaombe nayo. Biaombe karudisha huku, lakini imekwenda ndivyo sivyo. Wilonja namba 2 akapoteza mali. Wilonja akapoteza mali, inakuwa ni faida kwa timu ya G3 Sport nao mali. Evariste kapiga chenga, imekubali baba mzazi. Evariste anahesabu tu. Katangulizwa mbele, Evariste amefika. Mali anayo Evariste. Anatamba nayo. Nahodha nambari 13 mgongoni wa timu ya Maendeleo amekwenda chini. Sadik amekwenda chini. Na wanasema kuwa ni free kick ambayo amecheza Evariste. Ni mpira wa kutengwa na kuanzishwa kwa faida ya timu ya Maendeleo. Ni free kick tayari ile. Sadik amekwenda chini na Evariste ameambiwa na mwamuzi wakati ambia kuwa ni madhambi ambayo amechezea mwenzio. Kautikisa kwa kichwa. Mali imezama. Mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha kwanza. Dakika bado 10. Hatari katika lango la G3 Sport, mali imefika. Tayari ameshaweka tuta. Mchezaji huyu hapa mshika kibendera anamwambia kuwa tayari baba ameshaotea. Hiyo ni offside. Goalkeeper wa G3 Sport ni Kitungano, hawajabadili.
Anayevalia jezi ya blue blue fulani ambayo inapendeza sana, damshi ile mbaya. Piga ndefu sana kule, ametuliza nambari 6 huyu hapa Bruno kautikisa, lakini mali imekuwa imepotea ndivyo sivyo. Bavo kautikisa, lakini mali imeshindwa kuvuka. Nambari 17 kautikisa, mali imerudi tena kumwanza huko. Piga ni kupiga inaonekana uwanjani. Bavo ametikisa mali, Bavo amezama nayo nje. Mchezaji wa Jetro Sport, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Maendeleo. Anakwenda Dieudonne nambari 12 kaisha mali kwa haraka haraka, bado mali nazama nje. Inakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Jetro Sport, maanisha haraka haraka ile kampa tena, kapewa nambari 10 huyu hapa Elias, kapiga ndefu sana kumtafuta Bavo, lakini namba 20 Okocha iko vizuri, kautikisa mpira na kwenda nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Jetro Sport. Nambari 12 kacheza vizuri, kapandisha vizuri ule kumtafuta Evariste na mali imekuta Evariste. Evariste ametuliza, kampatia Elias. Elias kamtafuta Bavo, lakini ndivyo sivyo. Sadiki ametikisa, amezama chini. Diaombe nambari 10 ameenda chini na mwamuzi amesema kuwa ni free kick kwa faida ya timu ya Jetro Sport. Lakini naweza nikasema ni eneo hatari sana hili, wachezaji ambao wanaweza kupiga mpira nikizungumzia wachezaji ambao walicheza kipindi hicho cha nyuma, Chocho Brown kipindi anacheza nambari 10, mipira kama na hii alikuwa akiangalia kwa mbali, anamchora kipa vizuri, alafu golikipa kipindi hicho alikuwa golini Director M, piga shoti kule, lakini hatari sana, inakuwa inaleta ndivyo sivyo. Sisi tuangalie nani atapiga mpira huu hapa. Na amejipanga Ramadhani na nambari 17 huyu hapa ambao kwenye kitabu hichi hapo alisahau kuandika jina lake. Mwamuzi anaruhusu. Ramadhani anapiga ndefu sana kule. Goal! Goal kick! Bado mpira unapiga goal! Gonga mwamba! Mali imezama nje. Ah! Ah! Nilikwambia amepiga kama Chocho Brown kipindi chake kile, akiwa anaonyesha manjojo yake kwenye uwanja. Amepiga vizuri lakini mpira umegonga mwamba. Ah! Nafasi kama na hizo sisi tulikuwa tunacheza mechi zile za urafiki, ukinifunga tunaanza ugomvi wa mawe hapo mpaka kesho tunakuwa maadui. Ameshindwa, mpira unaendelea kati. Namba 5 kwa kutuliza vizuri. Jetone mtaksi yule kumradhi, arudisha kwa Mlonge, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Bruno kapiga ndefu sana kule, lakini mlinda mlango kautikisa vizuri sana. Wilonja akajaribu, lakini kwa ndivyo sivyo. Piga ndefu sana kule, imefika kwa Bavo. Bavo katuliza kivuti, Bavo kapiga ndivyo sivyo. Tayari nahodha amechezea mazambi Sadiki, nambari 13 nahodha wa timu ya Maendeleo. Ni free kick, faida kwa timu ya Maendeleo, wanakwenda piga free kick. Nikimwona kocha Hadamu wa timu ya Leodika akiwa anaangalia mechi anaangalia kwa makini vizuri, kwa maana mtu ambaye atakayepita hapa atakwenda kukutana na Leodika. Vijana hawa wa Kempo piga ndefu sana kule katika lango la Jetro Sport. Kautachi! Kautachi! Ah! We! Kitungano! Umeotea wapi mpira kama na huu? Laiti hange utachi, tungedisi hadithi zingine hapa. Ndio faida ya kuitwa Kitungano. Anakuwa anaunganisha maunganisho yasiyofaa na yanafaa kwenye uwanja. Kausave vizuri. Naweza kumuita Kitungano save. Ni save ya kwanza nzuri zaidi kwenye uwanja huu hapa wa Air 3 almaarufu uwanja wa Baba Juma. Piga kona vizuri, kona ya pili, kautouch. Wilonja Lakini mwamuzi anasema kuwa Wilonja amemtachi mtu, kamsukuma, amekuwa msukuma, kaonesha msukumo kwenye uwanja. Mali imefika kwa Jean nambari 13. Ramadhani kapiga ndefu sana kule. Tayari ameshaotea Bavo. Bavo ni mtu ambaye anakuwa anakosa control na kujitazama alipo. Kipindi cha kwanza kimekwisha. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika. Asante kwa muda wako, tukutane muda wa lala salama, muda wa majonzi, muda wa furaha, muda wa kumjua nani mshindi hapa anatoka na pointi tatu muhimu kwenye uwanja huu hapa wa Air 3 kati ya timu ya G3 Sport pamoja na Maendeleo K1. Bwana, ulikuwa na J4G na kundi nzima ya Sadi TV nikiwa na director Maston, pia bila kumsahau director M na kijana mahiri fulani hivi, kijana amazing sana, kijana ambaye ametulia hana papara yote ile, Toto Brown. Asante kwa muda wako, tukutane kipindi cha pili. Chao. Bana, tunakuja kipindi cha pili kumalizia kuja kuona nani mshindi kati ya timu hizi mbili ya G3 Sport pamoja na Maendeleo. Tutajua nani atakayekuwa mshindi kwa siku ya leo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika. Tunakuwa tunapambana katika kipindi cha pili, dakika 45 za maangamizi za lala salama. Nani ambaye ataendelea na safari, nani ambaye atakaiaga? Na dakika 40 zikikatika, zikiwa kujumulisha kwa 90, zikikatika zote, basi tunakuja kuangalia hatua ya matuta, hatua ya maumivu, hatua ya kupanda gari ya kwenda kuwahi ugali wa ngano nyumbani. Mechi ya leo tumedhaminiwa na maji masafi kutoka kwa Johnny. Ni mdhamini amesamia mechi ya leo kwa maji masafi ambayo tunaipata kwenye uwanja ya tatu. Asante sana Johnny, ulipokuwa uko Marekani, mara tunapata maji yako yanarudisha koo kuwa laini. Mwamuzi anapiga kipenga. Mechi imeanza vizuri. Kachukua nambari 6 mgongoni. Haisa Mtange. Mtaksi kautikiza wa kisigino kwa pacha Bruno. Jakasongo. Jakasongo kapiga ndivyo sivyo. Mali imezama. Bado naishi. Golikipa Kitungano amekwenda kutachi na kurudisha tena mjengoni. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport. Kapewa namba 10 Elias. Elias na mali akicheza ndivyo sivyo pale. Madhambi yamechezeka pale. Wamesema kuwa Elias ameshikwa na nahodha huyu hapa wa timu ya Maendeleo Sadiki. Na ni free kick ya kwanza kipindi cha pili, faida kwa timu ya G3 Sport. Anakwenda nambari 17 mgongoni kwenda kupiga mali ile. Mwamuzi anaruhusu mali. Piga ndefu sana kule. Kautachi kwa kichwa vizuri sana huyu hapa. Mkucha. Mtaksi kautikisa vizuri karudisha. Mtaksi kapewa mali. Lakini Mtaksi amepisha, mali imepita. Kautachi mpira. Nambari 18 huyu hapa timu ya G3 Dunia. Mali imezama nje.
Yaani huu mkono mmoja huyu hapa. Huu mwingine. Yaani huu mmoja ndio unatumia kuzima
Mali imeanzishwa kule na Jack.
Unacheza focus hapo.
Dunia amekwenda chini, amecheza madhambi. Ni free kick kwa faida ya timu ya G3 Sport. Anakwenda Diedo nambari 8, amemwachia nambari 14 Ramadhani apige mali. Msemaji anakuja, Hali anakuja kulalamika. Ramadhani nambari 14 amejipanga vizuri kwenye mali kupiga free kick ile. Mwamuzi anaruhusu free kick inapandishwa moja ndefu sana kule. Baba ameutachi lakini mali inakuwa hajafika. Piga shuti kule goal. Megonga mwamba na kwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Oh, Elias nambari 10 alijaribu kufanya majaribio lakini vipimo vikaenda ndivyo sivyo. Mahesabu yakawa hajaleta faida yote ile kwa timu ya G3. Mahesabu yakawa marefu sana kuliko vipimo. Mali ipo kati, ametuliza mzuri pale.
Nambari 5
Yaani usiruhusu mpira kutangulia, yaani ukiwa na
Beryl, mali imezama nje,
yaani
mpira kurushwa.
mpira ukikutangulia ndio vibaya. Mpira ukienda unaenda nao kwa sababu
Mwamuzi anamwambia kuwa umeibia hatua mbili za miguu, anatakiwa urudishe mpira nyuma. Anakwenda Wilonja kurusha mali, ameanzisha haraka haraka, akarudisha nyuma sana huku kwa namba 20 Okocha akampatia hata Wilonja, Wilonja akapandisha ndefu sana kule, lakini Stani Bakora Stani kautachi mpira ule na kuzama nje, umefika mpaka kwa nambari 17 kautuliza mali, kampatia Jack nambari 7, kina kwenda ndivyo sivyo, mali imezama nje, bado ni faida yao. Wameanzisha haraka haraka, kampatia nambari 10 huyu Elias. Elias karudisha kwa Jack. Jack kapandisha ndefu sana kule kumtafuta Bavo, lakini imechezewa kwa kichwa na nambari 12 huyu Jetone. Mchezaji yupo chini, mpira umekwenda nje. Tafsiri ya mwamuzi anasemaje? Ni kona au ni goal kick? Ni kona kwa faida ya timu ya Jetro Sport, lakini kuna mchezaji yupo chini, mwamuzi anambia simama. Ni Elias nambari 10 yule. Mwamuzi anambia simama bro. Mali imeanzishwa kati kule, kona nzuri sana hatari kule, bado naishi, lakini imepangua mali ile imetoka. Mpira umetembea sana na kwenda nje, ni mpira wa kurushwa. Ameutachi tena kwa kichwa, mali imezama nje, inakuwa ni kona kwa faida ya Jetro Sport.
onesha kona hapo unaenda kujiseti
Anakwenda nambari 14 Ramadhani, huyu mchezaji
kamera nyingine ingekuwa kwenye kona
anapandisha ndefu sana kule, kona nzuri sana kule, lakini bado mpira unaishi. Mshike mshike nambari 17 kupandisha mali, lakini megonga Ramadhani kautachi kapiga ndefu sana kule, lakini inakuwa haijaleta madhara yote ile. Stani yupo ametuliza, Stani kapiga ndefu kule, lakini bado haijavuka mpaka. Carlos kampatia Bruno, lakini kwa ndivyo sivyo. Ramadhani Ahmed, mpira umehoga, ni mpira wa kurusha faida ya Jetro. Ameacha haraka haraka kumtafuta Bavo. Ramadhani kautachi kwa kifua vizuri, baba mzazi, bado mali naishi. Ramadhani kacheza kule kwa Duni Jetone, piga ndefu sana kule kwa Jack. Jack na mali, Jack anataka mali, Jack amekwenda chini, Jack amekwenda chini, Jack amekwenda chini, bado mwamuzi hajaamua, na mwamuzi mkono wa kulia ni Mputu. Tusikie atasemaje, ni offside aidha ni pena. Mputu mwamuzi bado hajaamua. Mputu mwamuzi, ni penalty. Amechezwa madhambi Jack. Jack ameumizwa. Mwamuzi Mputu amepanda. Wachezaji wanamwambia kulikoni? Tatizo nini? Mwamuzi Mputu anamwambia kuwa kibendera anamwambia kuwa hii hapa ni pena bro, na wala sina wasiwasi, na hakika na maamuzi yangu hapa niliyaona mimi kama mwamuzi wa mkono wa kulia, na hii hapa ni pena. Nani anakwenda kupiga pena ile?
Hata kipiga
Namba 14 anapiga mali Ramadhani, amechaguliwa na odha kutetea timu, amechaguliwa na timu. Goal! Pena nzuri sana, pena ya kuhadisia, pena ya kuamsha mashabiki, pena ya kuleta furaha, pena ya kuja kuleta hamasa kwa mashabiki, pena ya Kubiza wapinzani. Pena ya kuamsha kijiji cha G3. Ramadhani amepiga pena nzuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, niite Jeff Oji naoza wa mchezo wa burudani nikiwa na Director M wakishirikiana na Director Maxon Maston wakikuletea mechi live kutoka kwenye uwanja wa L3 almaarufu Bajuma, na ni bao 1-0. G3 ameongoza mbele na bao 1 kipindi hichi cha pili, dakika kama za 20 za kipindi cha pili. Tunataka tushuhudie, je, mechi itaendelea hivi haitakuwaje? Mwamuzi anaruhusu. Bruno ameanzisha mali. Mali amepewa kisigino kule na Sadik. Mchezaji amekwenda chini. Jedone amechezewa na Bavo madhambi na Jedone amekwenda chini. Kadi ya pili ya njano. Anaonyesha Bavo mchezaji wa G3 Sport amekosa nidhamu, kamchezea madhambi mchezaji mwenzie, kapewa kadi. Okocha msajiliwa nambari 20 anakwenda piga free kick ile. Pandisha ndefu sana kule, mali imefika lakini ametikisa kwa kichwa mchezaji wa G3 Sport. Bado mali naishi. Nambari 8 huyu Sadoki apiga chenga kubwa, imekubali. Bado anatamba na mali Sadoki. Sadoki anatamba na mali, anatulia vizuri. Sadoki anaangalia nafasi ya kupiga. Imepatikana, amepandisha kule mali lakini kwa ndivyo sivyo. Ramadhani ametoa pesi. Offside tayari. Goalkeeper Kichingano tayari ashafika Kichingano na kutuliza mali ile. Ameanzisha moja kwa moja kwa Stani. Stani karudisha kule kati. Kapatia nambari 12 na akatuliza mali. Doni nambari toa chenga nzuri sana imekubali Doni katoa pasi imefika kwa Bavo. Tayari Bavo ashakuwa offside. Ni mwizi ambaye anajisahau sana Bavo.
Kenda hakuna. Kija hukuja
Taxi amecheza mali bado yuko kati kupatia nambari 17 huyu Mkucha amepoteza mali. Bado ametuliza kwa
Yule kama yani mpira ni naga point sana na. Leo ukipoteza unapoteza na
mshike mshike kule kati ya Wilonja pamoja na Jack. Wilonja na Jack. Jack bado ana mali. Jack ametafuta njia, amepenya na njia ile. Jack ametoa pesi imefika, lakini kwa ndivyo sivyo. Ramadhani katuliza. Ramadhani kapatia Biaombe. Biaombe na mali. Biaombe akageuka vizuri kuangalia nimpe nani. Biaombe kampa Ramadhani. Ramadhani na mali. Kapandisha ndefu sana kule kubwaga maji lakini bado wana mlango wanatulia vizuri. Wametuliza kifua. Kama una kifua ucheze mpira huu bro. Nambari 10 kacheza kifua vizuri sana lakini akapoteza mali. Faida kwa timu ya Maendeleo na wamepoteza mali. Pia kibuti kizuri sana. Beluia kautuliza Sadiki, mali imegonga kule.
Unacheza kama
Dunia imecheza kati kule lakini mali imekwenda ndivyo sivyo. Monga kapandisha mali lakini Stani yupo kaupandisha. Pia kisigino mali haijachomoka. Sio kifua mpoteza mali Bavo. Bado Okocha na mali akanyang'anywa na Bavo. Bavo na mali. Okocha akamchezea ndivyo sivyo. Okocha akachukua mali ile. Na mpira umezama nje. Hadithi ya Bunuwasi. Kwa nini uliniasi? Nilikuwa nakata nyasi kule yenye bahati mbaya ikatokea. Haya bana. Jack kampa Bavo. Bavo amechelewa. Doni na mali. Doni kampatia nambari 10. Nambari 10 kachama na mali. Goal!
Nimedaka.
Ni goli la pili.
Hapa nimedaka.
Elias! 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 Wapi ulifanya nini? Elias! Kulikoni? Goli la pili ameingiza Elias, mchezaji nambari 10 wa timu ya G3 Sport. Bwana we. Amechomoka Elias.
Shabikia Elias ameinua mashabiki. Elias ametia ushindi mkubwa kwenye kijiji chake cha G3. Kasongo nambari 6, mchezaji mahiri sana huu wa maendeleo. Mwigizaji huyu wa comedy alifanya vizuri sana kwenye comedy, vile vile hata kwenye mpira wa miguu ameonesha mbwembwe zake zile. Anambia bro, mimi sipo tu kwenye comedy, niko hadi kwenye mpira wa miguu. Jakasongo mchezaji huyo maridadi, naweza nikasema hivyo. Bruno amebadilishwa, amepewa sabu hapa ya uwanjani na mwalimu wake. Bruno namba 6, Jakasongo unaweza kumuita jina la utani. Mwigizaji pia nambari 6 mahiri sana, amecheza kweli, amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini bahati ilikuwa sio ya kwao. Hasira ni nyingi sana. Namba 7 yuko wapi? Hii hapa kuandika majina hapana, jina zipo hapa. Ramadhani ashaingia, atakuwa kosea.
Aseme tu hapo hapo.
Toa jina bwana. Malango.
Sawa.
Hakuna namba huku, kocha kuandika namba. Pere bididi. Malango. Hatari kule. Vizuri sana.
Sawa. Wajo.
Lakini kuna mchezaji ambaye anajituma. Mpira wakati Bavu anapiga ndefu sana kule. Namba 20 na mali. Fika kule kwenye mali. Toka vizuri golikipa. Lakini amecheza ndivyo sivyo, mali imekwenda chini. Ah, namba 20 huyo hapa. Umechezaje hapo Bahati? Bahati yako iko wapi? Sabu imefanyika hapa, anakwenda tayari nje. Anaingia nambari 7 Malango. Waigizaji wa comedy hao ndugu yangu. Leo tunaona uwanjani. Kivumbi leo. Da! Watachimbika. Malango nambari 7 huyu. Mwigizaji mzuri wa comedy, lakini naona timu nzima iko ndani. Malango mpira wa kwanza ameutachi, ameuacha. Malango anatumia nguvu. Ameomba mpira. Amwambia mpira. Malango ameutachi, mpira umekwenda nje, inakuwa mpira wa kurusha faida ya timu ya G3. Jakasongo, Malango. Malango amechezwa mazambi. Mpira unaendelea. Hatari. Jakasongo apigwa. Tayari ni offside, Jakasongo ameibia. Kuna waigizaji wawili wa comedy, kumradhi mpenzi mtazamaji, utasikia bomba nyingi sana. Ni watu ambao walifanya vizuri kwenye comedy, akiwepo Malango akicheza kama mzee fulani hivi na akiwepo Jakasongo. Ni kundi nzima ya comedy, lakini tutakuja kuiona kwenye timu ya maendeleo wanapiga ball, Malango pamoja na Jakasongo. Nambari 6 huyo anajiita Bruno pamoja na Malango. Ya kubadilisha jina, alibaki vile vile mzee Malango. Amejipanga vizuri Malango kwenda kurusha mpira ule wa kona.
Muoneshe jana.
Malango amerusha mali. Mpira umekwenda kule mtoto Ramadhani. Lakini Sani Bakora yuko makini na utulivu mkubwa, mali imezama nje. Mpira pokati. Mshike mshike. Mpira bado naishi. Mpira bado pokati. Ramadhani amechezwa mazambi pale. Mwamuzi amesema kuwa yale madhambi ambayo siwezi kufumbia macho. Piga ndefu sana kule kwa haraka haraka. Ameutachi vizuri Thomas. Mzee wa vitoko, naweza nikamwita Papaya Mboka. Thomas Mabitoko. Ameutachi vizuri wa kichwa, mali imezama nje, ni faida kwa timu ya Maendeleo. Wanarusha mali ile haraka haraka, wapotezi muda. Piga ndefu sana kule. Ameutikisa kwa kisigino, lakini bado naishi. Mali anarudisha vizuri. Piga vizuri, lakini mali tayari ni offside.
Malango.
Mpira umekwisha. Dakika zimekwisha. Malango haamini kilichotokea. Dakika 5 za Malango Hajafanya matunda yote yale. Baada ya bado vurugu zimeanza. Malango anakuja anachechemea. Malango haamini. Malango anasema kipi kilichotokea? Dakika 5 mbona sijafanya kitu cha maana? Malango anakuja kuchukua begi yake. Cha kwanza ni kuvua kiato. Bwana, dakika 5 zimekwisha za tangazo. Dakika 95 nikijumlisha za mchezo zimekatika. Na mimi ni J4G nikiwa na timu nzima ya Sadi TV. Nilikuwa hapa kwenye uwanja wa Ele ya tatu almaarufu uwanja wa Bajuma, nikuletea mechi kubwa, mechi ya utamu, mechi ya ubora wake na uhondo wake kati ya timu zote mbili ya Jetro Sport pamoja na Maendeleo. Ila Jetro Sport ameshinda kwa bao 2-0. Bao la kwanza ambalo limefungwa na Ramadhani kwa mkwaju wa penalty na bao la pili limekuja kufungwa na Elias dakika za lala salama. Bwana, asante kwa muda wako. Nite J4G na waza burudani, tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.